To be a blessing in somebody's life.
Baraka kwa maisha ya mtu. Simama pamoja nami.
Stand together with me.
Nipe nguvu na mamlaka.
Give me power and authority.
Tayarisha mioyo ya watoto wao.
Prepare the hearts of your children.
Tayarisha akili zao.
Prepare their thoughts.
Neno hii iponye mioyo yao, ifungue macho yao kwa jina la Yesu Kristo.
This word to heal their hearts, to open their eyes in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Asante.
Thank you.
Wale wazazi,
Parents who are present here,
shika mtoto wako
take good care of your child,
kwa heshima.
Honoring the house of God.
Ninahubiri kwa dakika chache
I'm preaching for only a few minutes, Then we'll be ending our service.
na ninamaliza. Kikukua movement itaiba akili za watu, itaiba akili zangu.
If there are movements, it will steal people's thoughts and concentration.
Kwa hiyo nipe masikio upate kubarikiwa.
Give me your ears For you to be blessed.
Mchaguliwa wa Mungu upewa nguvu.
The chosen of God
Amen.
Kwa ajili kuitwa mchaguliwa wa Mungu,
In order to be called the chosen of God,
inatakiwa ufunzwe
you are supposed to be taught
na uitwe na Mungu.
and to be called by God.
Tunapozungumzia kuhusu mafunzo, mafunzo ya Mungu ni mapito.
When we speak about teachings, Challenges.
Amen.
Amen.
Mafunzo ya Mungu
The teachings of God
ni mapito.
Are challenges.
Kuna mapito mingi ambayo watu wanapitia, lakini ni Mungu anawatayarisha.
which people are facing, but it's God who is preparing them
Mungu anawafunza ili
Amen.
so as to choose them, To give them assignment.
awachague, awape kazi. Unapochaguliwa na Mungu ili utumike, aweze kuchaguliwa na Mungu ubaki hivyo.
Sent by God for you to serve. You cannot be chosen by
Unachaguliwa na Mungu ili kujaza kusudi la Mungu.
You are chosen by God The purpose of God.
Amen.
Amen.
Anaochaguliwa na Mungu anaongezeka,
Whoever is chosen by God will be added upon.
Amen.
anapewa nguvu.
Will be given power.
Amen.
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 Kuna mtu ananipata vizuri?
Somebody getting what I'm saying?
Anaochaguliwa na Mungu anajazwa, anapewa na nguvu.
Whoever is chosen by God will be filled, will be given power. Amen.
Ukikubali siku ya leo, Mungu anakujaza na nguvu.
If you accept today, God is filling you with His power.
Amen.
Hawezi kuwa mchaguliwa wa Mungu usipokuwa na nguvu.
You cannot be chosen by God when you don't have power.
Amen.
Anaokuwa na nguvu anajibu.
Whoever has got power has an answer.
Kazi ya nguvu ni nini?
What is the work of the power?
Kuondoa, kukataa, kuvunja na kuharibu.
To take away, to reject, to break, and to destroy. Amen.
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 Na baada ukishapewa, ukishachaguliwa, inatakiwa uoneshwe kwa viwango vya roho.
Then after there, when you are given, when you are chosen, you are supposed to be presented in the spiritual realm.
Hakuna aliyoitwa na Mungu asipokonektiwa kwa viwango vya roho.
Nothing. No one has been called by the Lord who has not been connected in the spiritual realm.
Never.
It can't be.
Never.
It can't be.
Kama umeitwa na Mungu, inatakiwa Mungu akuunganishe, akuoneshe viwango vya roho ili ukue, utoke muhali ya kawaida, utoke mkuona kwa kawaida, utoke mkutenda kwa kawaida, utoke mkusikia kawaida, lakini anokuwa kiroho uone mbali.
If you are called by God, God is supposed to join you and to present you to the spiritual level so as to be, to get out of carnality, not think carnally, not to acting carnally, never to be listening carnally, but whoever is in spiritual to see far.
Amen.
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 Mchaguliwa yote wa Mungu inatakiwa ukuwe na tabia yako.
Any chosen of God, you are supposed to have your own character.
Mchaguliwa yote wa Mungu ambaye ako kiroho ako na tabia yake.
Any chosen of God who is in spirit has got his character.
Kwa hiyo alinganishe maisha yake, hawezi kuweza kwa kulinganisha mwingine, kwa kufananisha mwingine.
He doesn't compare her life or his life. He cannot be able by comparing to somebody else. Comparing yourself.
Hapana, unatembea kwa njia yako, unatembea kwa akili zako, si akili ya mwanadamu, lakini ni akili za Mungu.
No. You walk in your own way. You walk in your own thoughts. Not in man's thoughts, but in the thoughts of God.
Amen.
Yes.
Amen.
Hata pia wale ambao wanaopeleka viwango vya roho vya shetani, kuna tabia wanaoacha Tabia hiyo haiko katika kizazi.
Even also those who are taken spiritual level of the devil, there is a character which Which they release. It has character. It's not in the generation.
Umejipata na hiyo tabia ama iko kwa kizazi.
You have found yourself with that character, or is in your generation.
Unapopelekwa, unapooneshwa kwa ile viwango vya roho na ile maroho inakuikalia, inaweka tabia, na hiyo tabia unabaki nayo, na uko sawa, uko sawa, mwamuzi sawa, matendo sawa, kuona sawa, majibu sawa.
When you are presented, when you are shown up in that level of spirit, now the spirit dominates over you. It plays the character. And that character remains with it. And you're okay. You're okay. You make you act well. You see well. You answer well.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna roho iliyokuvaa
There is a spirit that has weared you.
Amen.
Amen.
Unaweza kulia sana, nipe kazi, Mungu nipe ndoa.
You can be crying. Give me job. God, give me a marriage.
Hata ukipata ile ndoa, kama umeshaoneshwa kwa viwango vya roho, hautajua dhamana ya yule mume.
Even if you get that marriage, if you have been presented in the spiritual level, you cannot know the value of that man.
Amen.
Direct ndoa ikishavundika, jua akili inakukujia.
If marriage has been broken, that's when you come to senses.
Kwa nini nimefanya hivi?
Why have I done this?
Kwa nini nilijibu hivi?
Why did I answer this?
Si wewe, kwa sababu ulioneshwa kwa viwango vya roho na wakasema kwamba kwa sisi hawa hawawezi kuishi, hawezi kutoboa.
It's not you. It's because you are presented in a spiritual realm, and they say that for we, this one cannot live, cannot succeed.
Amen.
Kabisa utakasirika.
You'll be angry.
Unachukua muamuzi.
You'll make a decision.
Hata kwa kazi.
Even in your job.
Hapana.
You say no.
Sitaki madharau ndogo ndogo hivi.
I don't want this despisement.
Amen.
Na ulilia sana.
And you used to cry.
Nipate kazi.
You asked for a job.
Ukaombewa, ukalala milima na ukapata kazi.
You are prayed for. You went to the mountain and you received a job.
Unaanza kiburi. Si wewe.
It's not you.
Hizo maroho ulioneshwa, uliopelekwa, njo zinazokuvua zinaachilia tabia.
It's the spirit that you are presented to, that you are taken to. They are the ones that they release that character.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ninafungua siku ya leo.
I'm delivering somebody.
Kuna mtu nimekuja kuhubiri siku ya leo.
I've come to preach to somebody.
Leo Mungu wangu anakutoa kwa hizo viwango.
Today my God is taking you to that level.
Leo Mungu wangu anakutoa kwa hizo viwango.
Today my God is taking you out of that level.
Leo Mungu wangu anakuondoa kwa hizo viwango.
He's taking you out of that level.
La pili inatakiwa discipline.
Secondly, You are supposed to be disciplined.
Hawezi kuwa disciple usipokuwa na discipline.
You cannot be a disciple of Jesus when you are not disciplined.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo discipline inafanya mtu anakuwa na malezi na mafunzo tofauti na wengine.
Now, it makes somebody to have the training and teaching different from other people.
Ukiona mtu ambaye hajapitia mafunzo,
If you see somebody has not been undergoing teaching, is not disciplined.
haiko na discipline. Discipline ni mipaka.
Discipline, these are the boundaries that you set before you.
Mipaka.
The boundaries you set.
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 Mipaka.
Boundaries you set. Amen.
Amen.
Discipline inaleta heshima, haitishi heshima.
Nidhamu brings honor. Never request for honor.
Amen.
Amen.
Discipline inaleta heshima, haitishe heshima.
Discipline brings honor. Never request for that honor.
Amen.
Amen.
Ukikuwa na discipline hawezi kuitisha, lakini mipaka una na kila mtu anajiweka mipaka.
When you have, you cannot request people to honor you. But the boundaries that you have set, everybody will set boundaries.
Mtu aliyochaguliwa na Mungu
Somebody who has been chosen by
Amen.
na mtu anaokuwa na roho wa Mungu
God. And somebody has got the power of
Amen.
na mtu anaokuwa na nguvu za Mungu
God. Who has the power of God.
Amen.
anajitambua,
He knows himself,
Amen.
mimi ni nani?
who he is.
Amen.
Discipline.
You need to be disciplined.
Amen.
Nitakula na nani?
Who can I eat?
Nitaongea na nani?
Who can I talk to?
Nitatembea na nani?
Who can I walk with?
Nitaikaa na nani?
Who can I be sitting?
Amen.
Nitaambia nani?
Who can I
Amen.
Nitamuomba nani?
share with? Who can I beg for?
Nitalilia nani?
Who can I cry to?
Amen.
Lakini usipokuwa na discipline, utaona mtu wote ni jibu kwa mapito unaopitia.
But when you are not disciplined, you'll see that anyone is an answer to the challenges you're facing.
Amen.
Utaona mtu yote ni jibu ya maswali unaojiuliza.
You'll see that somebody is an answer of the questions you are asking yourself.
Acha nikuambie, kuna watu wengine katika maisha yetu kabisa wanachukua njia yetu, lakini si jibu ya mahitaji yetu, si
Let me tell you, there are other people through our life, they are taking their way, but they are not an answer to our needs.
Amen.
Not an
jibu ya
Amen.
answer to
mahitaji yetu.
Amen.
Mungu anaweza kuwaweka kwa muda mfupi, ili siku inapofika ukijiheshimu, ukikuwa na mipaka, Mungu anakuconnect na
our needs. God can bless them for a short time. So when the day comes, when you honor yourself, when you have some boundaries, God will
Amen.
viwango vyako.
connect you to your level.
Amen.
Ambia jirani wako discipline.
Tell your neighbor discipline.
Discipline.
Ukipita hiyo viwango vya discipline, ndipo utaitwa disciple.
When you emerge, that's when you'll be called the disciple of Jesus.
Amen.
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 Ni kumaanisha discipline inaleta utofauti.
It means that discipline brings changes.
Ninataka watoto wa madhabahu haya wakuwe na discipline.
I want the children of this altar to be
Amen.
Popote mnapofika wajue kwamba hapana, ni mafunzo ya mali fulani, ni tabia ya mali fulani, ni heshima ya mali fulani.
disciplined. Wherever you reach, you know that there is these are the teaching of a certain, the character of a certain, the man of a
Kwa sababu
Amen.
certain place.
gani?
Why?
Amuko kama wao.
You are not like them.
Amen.
Oh yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shout to the Lord.
Disciple.
A disciple.
Mchaguli ni disciple, ni mchaguliwa, ni mwanafunzi.
A disciple.
Mwanafunzi yoyote ambaye aliyokubali mafunzo ni yule anokubali.
Any disciple who accepted the teaching is the one who accepts.
Jambo la kwanza, anaondoa woga,
First thing, he never operates in fear.
kwa sababu wanafunzi wote wa Yesu, Yesu alipowafunza ili uende wahubiri Injili, inatakiwa kuondoa woga.
Because all the students of Jesus Christ, when he taught them, for them to go and preach the gospel, they are supposed never to be afraid of it.
Ya pili, kupambana na hali yote inokukumba.
Secondly, to wrestle in any condition that comes on your way.
Problems.
Every problem, you cannot be afraid of problems because you are chosen by God.
Hawezi kuogopa problems kwa sababu nimechaguliwa na Mungu. Ikikuja asubuhi ninapambana nayo.
When it comes in the morning, we wrestle with it.
Nikikuja mchana ninapambana nayo.
When it comes daytime, we wrestle with it.
Ikikuja jioni ninapambana nayo.
When it comes in the evening, we wrestle with it.
Ikikuja usiku ninapambana nayo.
When it comes during the night, we wrestle with it.
Jaribu yote siwezi kuitoroka, ninapambana nayo.
Every temptation, you cannot run from it. You are supposed to contest with it.
Amen. Amen.
Kama umechaguliwa na Mungu, usiogope jaribu.
If you are chosen by God, don't be afraid of temptation.
Amen.
Amen.
Usiogope.
Fear not temptation.
Usiogope.
Amen.
Pambana.
Wrestle.
Amen.
Ya tatu, uvumilivu.
Third thing, patience.
Anoitwa, anofunzwa na Mungu, anavumilia,
Whoever is chosen by God, who have been taught with God, is patient.
Amen.
He never struggles for things.
ang'ang'anie vitu, afukuzie vitu, anasubiria hadi wakati wake, kwa sababu bado anafunzwa.
He never runs for things. He waits patient until to his proper time, because still he's being taught.
Wengi waliokosa uvumilivu walienda kuangukia vitu ambavyo vimewakosesha amani,
Many who are not persevere, they went to fall on things which have disturbed their
Amen.
wanaanza kujihukumu.
peace. They are
Amen.
Wengi walikosa uvumilivu, leo wanajijuta, leo wanalia.
condemning themselves. Others were never patient. They are regretting. They are crying.
Uvumilivu.
Amen.
Perseverance.
Mchaguliwa wa Mungu, vumilia.
A chosen of God, you must
Amen.
Hata kama watu wamebarikiwa, acha wabarikiwe, ni
persevere. Even people are blessed, let them be blessed.
Amen.
wakati wao.
It's their
Amen.
Kama watu wanashuhudia, acha washuhudie, ni
time. If people are testifying, let them testify.
Amen.
It's their
wakati wao.
Amen.
time.
Wakati wako
Your time
Amen.
uko pia,
is also coming.
Amen.
vumilia.
Amen.
Persevere.
Kama wameoleka, uwache uoleke,
If you are married, allow them to be married.
Amen.
wache uoleke.
Amen.
Kama wamejifungua wanaweza, wache.
They have children.
Amen.
Mchaguliwa wa Mungu hayuko mcompetition.
The children of God is not in competition.
Amen.
Number 4, inatakiwa kuwa na mwamuzi.
Point number 4. You are supposed to have a decision.
Inatakiwa kuwa na mwamuzi.
You need to have a decision.
Mchaguliwa wa Mungu haiko double face.
The children of God, he's not in double face or double-minded.
Haiko hivyo.
He's not like that.
Yeye akishachukua mwamuzi, kama ni yes ni yes.
When he has made a decision, if it is yes, is yes. It doesn't matter.
Haijalishi
Amen.
kile watu wanaongea, kile watu watasema, hata ukikataliwa na watu, lakini simama kwa ukweli.
What people are saying, what people will talk about. Even you are rejected by people, but stand upon the truth.
Amen.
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 Kama umechaguliwa na Mungu, usikubali uongozwe na watu.
If you are chosen by God, don't accept to be
Amen.
Kubali uongozwe na Mungu
directed by people. Accept to be
Amen.
unapoonesha msimamo.
directed by God when you show up your decision.
Amen.
Halo.
Amen.
Acha nikuambie, kuna watu wengi ambao hawakuchaguliwa na Mungu,
Let me tell you, there are many people who were not chosen by God.
wanapoongoza
When they are leading,
huwa wanalemea mpande moja.
Amen.
they operate on one side where there is
Mali pana faida
Amen.
benefit.
ya vitu.
Amen.
The benefit of material
Amen.
Amen.
things.
Ushawahi kuona tu
Have you ever seen the way you are there?
vile uko pale, wewe unaniuzia vile vitu vizuri, hii suti wewe ndio uliniuzia, hii viatu wewe ndio uliniuzia, nyumba wewe ndio ulinilipia, kula kwangu ni wewe, gari ni wewe.
You are the one who bought for me this. You are the one who bought this shoes for me. You are the one who paid for my rent. You are the one who feed me. The car I'm driving is you are the one who bought it.
Sasa unakuja kuniambia kwamba papa Selina hatoshe kwa hiyo kazi, Umtoe pale.
Now, you come and tell me, Selina is not worthy of this assignment. Take her away from that place.
Amen.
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 Nitakataa ama nitamwacha Selina?
Will I reject or I release her to continue?
Amen.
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 Sasa huyu mtu ananinunulia gari.
Now, this man is buying for me car.
Na Selina halete gari.
And Selina does not bring any car.
Nitafanya nini?
What can I do?
Nitamfurahisha ili azidi kunitendea mema.
I'll please that person. For you to continue to do good unto me.
Amen.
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 Lakini nimeua huduma kwa faida ya mtu.
But I've killed the ministry for the benefit of somebody.
Anaweza kuwa Ajui.
He can be. He doesn't know.
Kwa sababu gani?
Why?
Hajafunzwa.
Has not been taught.
Lakini akifunza na Pastor Dudu, Selina atakuwa pia mtaalamu.
But when she's taught with Pastor Dudu, she'll be extra.
Ni kumaanisha Pastor Dudu, vumilia udhaifu wake na ukuwe na msimamo.
It means Pastor Dudu, persevere my weakness and to be having a decision. Oh yes.
Watu wengi wamekosa msimamo katika maisha yao.
Many people, they are lacking a stand through their lives.
Kama umechaguliwa na Mungu, zidi kuwa na msimamo.
If you are chosen by God, continue to have a stand.
Zidi kuwa na msimamo.
Continue to have a decision.
Ukijaribu utarusa vyote.
When you try, you lose everything.
Amen.
Hello.
Hello.
Ndio kwa maana ninataka nifunze nini?
That's why I want to teach this.
Ninaona mtu anaoitwa Musa.
I'm seeing somebody is called Moses.
Musa, Mungu alikuwa amemjua.
Moses, God had knew him.
Mungu akamuita.
God called him.
Mungu akamchagua.
God chose him.
Mungu akampresent viwango vya roho.
He presented him The spiritual level.
Alipopokea roho kwa ajili ya kupresentiwa viwango vya roho, ni wakati unaondoa tabia, unaondoa tabia, unaondoa tabia ambayo ni ya dhambi.
When he received the spirit, in order to be presented in a spiritual world, is the moment you take away the character, you take away the character, you take away the character, which is of sin.
Unapoiacha ndipo roho inakuingia, unakuwa sasa na mamlaka.
When you leave it, that's when the spirit will enter you. You know you become, you have an authority.
Na Mungu alipomwambia Musa, enda ukatoa wana Israeli Misri, na Musa alichukua hatua.
When God tell Moses, go and take the children of Israel from Egypt. And Moses take the decision.
Kwa sababu gani?
Why?
Aliheshimu Mungu aliyomuita, si kwa nguvu zake, si kwa kujua kwake, si kwa mipango yake.
He obeyed the Lord who called him, not by his power, not that he knows, not in his plans.
Musa akaenda.
Moses went.
Musa alipoenda alikuwa na familia, alikuwa na familia, alikuwa na watoto, alikuwa na wandugu, alikuwa na wadada.
When he went, he had his family. He had his family. He had children. He had brothers. He had sisters.
Lakini Musa akaona ya kwamba kile nimepokea siwezi kubaki nayo, inatakiwa na mimi nifunze mtu, na mimi nilee mtu, ili kile ninacho kisibaki kwa hewa, kisibaki kwangu.
But Moses saw that what I've received, I cannot remain with it. I'm supposed also to teach somebody, train somebody. So what I have never to remain in air, never to remain with me.
Yule anokubali, yule anotii, yule anojitolea apokee, apokee mali mimi nitaishia, yeye azidi kuendelea, kwa sababu ni kazi ya Mungu, si kazi ya watu, ni kazi ya Mungu, si kazi ya familia, ni kazi ya Mungu.
Somebody who accepts, who obeys, who sacrifices, to receive, to receive where and then he will continue, because the work of God, man's work, God's work, not man's family work, God's work.
Ndipo Joshua akakubali.
That's when Joshua accepted.
Joshua akachukua hatua.
Joshua took the step.
Joshua akachukua hatua.
He took the step.
Joshua aliondoa woga, woga ukatoka ndani mwake.
Joshua was never afraid. He was never afraid.
Joshua akasema ninapambana na vita.
Joshua, he said that I'm wrestling in battle.
Joshua akapambana na vita.
Joshua, he wrestled in battle.
Joshua akasema mimi nitavumilia, haijalishi.
Joshua, he said that I'll persevere. It doesn't matter.
Joshua akavumilia.
Joshua persevered.
Joshua akakuwa na msimamo, akasimama na msimamo.
Joshua had a decision. He had a stand.
Anokuwa na msimamo, kuona kwake ni tofauti na wengine.
Whoever's got a stand, he sing is different with other people.
Kuona kwako ni tofauti na wengine.
Different with other people.
Hello.
Hello.
Watakuambia pana, hii kanisa iko na joto sana.
They'll tell you no. This work, this church is so hot.
Utasema mimi sitaogopa joto, nina msimamo wangu.
I never be afraid of I have my own stand.
Hello.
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 Nina msimamo wangu.
I have my That place.
Mahali pale ninaona Mungu.
I'm seeing the Lord in that altar.
Watu wengi hawana msimamo.
Many people don't have a stand.
Wanaokosa msimamo, kuna mahali watapotea.
Whoever doesn't have a stand, there is a place that will be going astray.
Kuna mahali watapotea.
There is a place that will go astray.
Kuwa na roho ya kuita Joshua.
You need to have the spirit to be called Joshua.
Kuwa na moyo ya kuita Joshua.
Have the heart to be called Joshua.
Kuwa na moyo ya kuita Joshua.
Have the heart to be called Joshua accepted.
Joshua nakubali. Lakini usikue mtu wa kujishikilia tu.
But don't be somebody who To hold upon.
Unajua kuna vitu mtu anapokea, anajishikilia, hataki kufanya wengine wakue.
You know there are things people receive temporarily. They don't want others to be.
Musa akamfunza Joshua.
Moses trained Joshua.
Joshua akameza.
Joshua swallowed up.
Joshua akakua.
When he became.
Ndio kwa maana ukisoma kitabu ya Joshua 1 1 hadi 3.
That's when you read the book of Joshua 1, 1 to 3.
Msomi atusomee.
We are reading from the book of Joshua, chapter 1.
Joshua 1.
Joshua chapter 1.
Ya, huu mjumbe naona unanipa Furaha kubwa sana.
The message is so sweet.
Kama vile tulivyokuwa Friday.
As the way it was on Friday.
Ninataka nihubiri mtu ambaye anaokubali neema ya leo.
I want to preach somebody who accept the grace of today.
Joshua 1:1 hadi 3.
Joshua chapter 1 verse 1 to 3.
Msomi atusomee kwa haraka.
Nasoma katika kitabu cha Yoshua.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet to honor the word of God.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 3. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga
Kila hapo ndipo ninapozungumza. Kila mahali ambapo miguu yako wewe Joshua, na awende na Mungu wako, awende na mafunzo yako, awende na kujua kwako, unaenda kulingana na mtumishi wangu mimi.
Anywhere that you need to go with your God. Go with your You don't go with your according to the servant.
Amen.
Kwa sababu Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, Joshua mtumishi wa Musa.
Because Moses was the servant of God, Joshua was the servant of Moses.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu unayoenda naye ni Mungu wa Musa.
Now the God whom you are going with is God of Moses.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wa Musa, mafunzo ya Musa, malezi ya Musa, popote miguu yako imekanyaga, unamiliki, unatawala mahali pale.
Now God of Moses, the teaching of Moses, the training of Moses, wherever your foot will be stepping, you'll possess, you dominate that place.
Nilijua kanisa mzima itanipa amen.
I knew the whole church will say amen.
Nilijua kanisa mzima itanipa amen.
I knew the whole church will say amen.
Nilijua kanisa mzima itanipa amen.
I knew the whole church will say amen.
Acha nikutabirie kama hujaelewa hiyo miandiko.
Let me prophesy to you if you don't understand it.
Mungu wangu, popote unakanyaga miguu yako unakubalika kwa jina la Yesu.
My God, wherever stepping your foot,
Hata sokoni utakubalika kwa jina la Yesu.
even the market,
Popote unaenda kuomba kazi unakubalika kwa jina la Yesu. Pokea.
Amen.
Joshua ameambiwa, huyu anaongea na Mungu.
Joshua was told, this one is talking to God.
Kila mahali zitakapopakanyaga nyao za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia
Everywhere where your feet will step, I've given you, the way I had swear to Moses, my servant, the way I swear.
mtumishi wangu Musa, kama vile nilivyomwapia. Kwa hiyo chukua nafasi yako.
Now, take your position.
Kwa hiyo Musa
Now Moses
ndiye Mungu alionenea, ndiye Mungu aliyotabiria, ndiye Mungu alipea promise.
is the one God spoke to, the one God prophesied to, is the one God gave to the promise.
Lakini Musa akamfunza Joshua, akamlea Joshua, kwa sababu Joshua alikubali.
But Moses taught him Joshua. He trained Joshua because Joshua accepted.
Joshua alipokubali naye akavua neema.
When Joshua accepted, he wear the grace.
Inatakiwa yule Mungu amtokee.
God is supposed to appear to him.
Kenye Joshua alichochukua, alichukua bakora ya Musa ili azidi kwenda naye popote alipokuwa anaenda.
Where Joshua he took the root of Moses so to continue the journey. Wherever he was going, he's supposed to be able in life.
Inatakiwa aweze maisha, inatakiwa akuwa mshindi.
Supposed to Amen.
Kushinda kote kwa Joshua hakukuwa kwa kujua kwake, hakukuwa kwa nguvu zake, lakini kulikuwa kwa sababu alichukua bakora ya Musa. Lakini sikiliza, Mungu akabeba watu akampa Joshua. Mungu akabeba taifa akapresente Joshua. Joshua, kuna wa Joshua leo katika huduma, kuna wa Joshua leo kwa maisha yetu, wanafika viwango vya kutokusikia kila ambacho Mungu alisema. Walishindwa kuelewa kila ambacho wazazi wao wa roho wanachofanya.
Amen.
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 Kuna watu wengi hawatamaliza safari yao, wakimaliza na imeisha.
There are many people never finish their journey. When they end their journey, you are in church and you continue to be in church, but your children, they don't know the Lord.
Uko kanisani na utazidi kuwa kanisani, lakini watoto wako hawajue Mungu.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Unaomba sana, lakini watoto wako hawaombi.
You are praying, but your children, they don't pray.
Tunafunza sana, lakini kuna watoto ambayo mafunzo haiwajengi.
You teach, but their children, the teaching never edify them.
Joshua amepresentiwa na familia na taifa Chukua taifa hii.
Joshua was presented the family, the nation, Take this nation.
Lengo la Mungu, wewe chukua hii taifa uingize Kanaan.
The main thing God has, you to take this nation, to take them in Canaan.
Oh mpendwa, acha nikuambie, kufa kwa Samson ni sababu ya Joshua.
Brethren, let me tell you, the death of Samson is the reason of Joshua.
Ijapo Joshua alikuwa na moyo kama wa Musa, Samson aingekufa.
If Joshua had a heart like Moses, Samson could never die.
Nipe amen.
Say amen.
Kuna watu hawajanielewa.
There are people who don't understand.
Kuna watu hawajanipata.
People don't get what If you are reading the Bible, you come to understand this.
Kama unasoma Biblia ndio utajua hiyo. Kama unasoma Biblia ndio utajua hiyo.
If you don't know, you come to know this. When you don't read the Bible, you cannot understand.
Usiposoma hawezi kujua. Joshua, Joshua, umefana nani?
Joshua, Joshua, Whom do you resemble?
Joshua, unafanana na nani?
Joshua, Whom do you resemble?
Baba amekufunza, Baba amekulea, amebeba bakora, amekuachia na akatabiri juu yako ya kwamba popote ambapo nyayo ya miguu yako imekanyaga, ninakupa mahali pale.
The Father taught you. The Father trained you. Has carried the rod, presented to you. And he prophesied over you that wherever the step I give you to possess the place.
Ni Mungu wa Musa ndiye aliyekuwa anamuongoza.
God of Moses, The one who God of his father, directing him.
Ni Mungu wa baba yake ndiye alikuwa anamuongoza.
Amen.
Usiweke kiburi.
Don't Just There is who presents in the Wherever I able in life,
Amini. Kuna baba wa kiroho ananipresenti kiroho popote ninapofika, ijapo ninaweza maisha, kuna mtu ananiombea, kuna mtu ananiombea, ijapo ninafaulu, kuna maombi inatoka
Coming from somewhere.
nina madhabahu yangu.
Altar. Amen.
Baada ya Joshua, Joshua akachukua hatua.
After he took a step.
Wapendwa, acha niwaambie, jifunze pia kufunza watu wengine.
Brethren, let me tell you, teach yourself to teach other people to Every vision, when you don't teach other people, you never reach to upon your vision.
Maono yote usipofunza watu wengine hautafika kutoboa maono yako. Hello?
Hello?
Amen.
Joshua alipochukua safari, kwa sababu kuongoza watu ni deni.
When Joshua took the journey, now to direct people is Let me tell you, to be a leader, to lead others, you are supposed to pay that.
Acha niwaambie, kuongoza watu ni deni, inatakiwa kuilipa. Inauma, watu wanasumbua, watu wana machungu, watu wana vichwa mawe, watu hawatii,
Amen. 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 Amen.
People are not obedient.
lakini kuongoza ni deni.
But to lead is a debt you need to pay.
Joshua, usikasirike.
Joshua, Don't be angry.
Joshua, usichoke.
Joshua, Don't be tired.
Mjumbe ningehubiri tu viongozi, ningehubiri tu viongozi.
Amen.
Kwa sababu viongozi ndio wenye kazi.
Amen.
Lakini wewe pia ni kiongozi, unaongoza familia yako.
But you are a leader.
Kama una mtoto wewe ni kiongozi, kama uko na mke wewe ni kiongozi, kama una mume wewe ni kiongozi.
You are a leader. Amen.
Amen.
Joshua akafanya makosa.
Joshua made a mistake.
Alipofika wakati wake, Joshua yeye akabadilisha lugha.
When he reached He changed the language.
Kuliko afunze watu, Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana.
Instead of teaching people, he said, I with my family, we are serving the Lord.
Choyo.
Amen.
Kwa nini Musa hakumjibu hivyo?
Why Moses never answered that way?
Musa engetrain watoto wake.
Moses could have trained his children.
Musa engetrain mke wake.
He could be trained the wife.
Musa engetrain mtoto wake.
He could have trained his children.
Engetrain hata ndugu yake.
Train his brother.
Lakini alisema hiyo bakora hailingane na familia, ilingana na moyo anokubali, anokuwa na discipline, anojitolea, anaondoa woga, ndiye atachukua bakora.
But he said no, this road not worthy to my family. Not worthy to the heart. Whoever accepts, whoever never sacrifice, whoever never operates in fear, is take this road.
Leo nimekuja kutangazia, nimekuja kutangazia mtu ambaye atavua kiatu ya huduma hii, mtu ambaye atapeleka maono ya huduma hii.
Today, I've come to announce. I've come to announce somebody who will wear the shoes of this ministry, somebody who will take the vision of this ministry.
Amen.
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 Hello?
Hello.
Kuna wakaleba wako.
Amen.
Wako.
They are Calebs, but there are people who will accept to wear the shoes.
kuna watu ambaye watakubali kuvua kiatu.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Huyu bwana akabadilisha lugha, akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
He changed the language and said, me and my household I'll serve the Lord.
Haya.
Yeye akasahau ya kwamba kuweza kwake ni kwa sababu ya mafunzo ya Musa.
He forgot that him to be a leader now is because of the training of Moses.
Akasahau ya kwamba kuweza kwake ni magoti ya Musa.
He forgot that to be able is the knees of Moses.
Musa amepanda mlima ili Joshua kuwa mshindi.
He went to the mountain for Joshua to emerge a winner.
Ni wakati Musa alikuwa kwa magoti, alikuwa kwa magoti, watu wakakuja kumsaidia, lakini Musa hakuchoka, alizidi kubaki kwa magoti ili Joshua kuwa mshindi.
The moment Moses was in his knees, was in his knees, people came to help him. But Moses was never tired. He continued to remain in order Joshua to emerge a winner.
Na wewe pia zidi kubaki kwa magoti.
And you also continue to remain Don't be tired to be on the knees.
Usichoke magoti, usitafute ushindi.
Don't look for victory.
Tambua kule ambako baba yako alianzia.
Recognize where your father started.
Ile huduma ilianza na magoti.
This ministry started with knees.
Hata wewe utaweza maisha kupitia magoti.
Also will be able through our knees.
Maisha tuiwezi kwa kuongea kwetu, kwa kulinganisha watu, kwa kusikia watu.
The life you are not able through our speaking, comparing people, through hearing people.
Zidi kuwa kwa magoti, zidi kuwa kwa magoti, zidi kuwa kwa magoti, zidi kuwa kwa magoti.
Continue to be continue to be on knees. Continue to be continue to be heaven will speak.
Mbingu itaongea, mbingu itafunguliwa, Mungu atajibu maombi yako.
Heaven will be open. God will answer your prayer.
Amen.
Amen.
Joshua akasahau, akasema mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana.
Joshua, he forgot. He said, me and my household, we are going to serve the Lord.
Joshua akasahau maono ya Musa.
Joshua, he forgot the vision of Moses.
Ndio kwa maana unasikia nimekuelezea kwamba ndipo kushindwa kwa Joshua.
That's why you hear I told you earlier. That's when the defeat of Joshua.
Ndio kwa maana Joshua ndiye sababu kuu ya Samson akufwe.
Joshua is the main reason of Samson to die.
Amen.
Nipe mene mzuri, nipe mene ya ushindi,
Amen.
Say amen of victory.
nipe amen, nipe amen.
Say amen. Say amen.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Joshua alipofika viwango vya kufa, alishinda mtu ambaye atabeba pia vile Musa alimwachia.
Because when Joshua reached to the level of death, he was unable to take somebody. Will carry also the way Moses had left to him.
Joshua ana Ana.
Joshua never had. He never had one.
Hakuna.
No one.
Usome miandiko.
Read the scriptures.
Lakini miandiko inasema wakati Musa alikufa, Joshua ambaye alikuwa mtumishi wa Musa, lakini Joshua pia alipokufa ikaisha.
But the scripture says the moment Moses died, Joshua, who was the servant of Moses, but Joshua also, when he died, it ended.
Kwa sababu gani?
Why?
Alisema mimi na nyumba ninamtumikia Mungu.
He said, me and my household, we are going to serve the Lord.
Unajua nyumba yangu inaweza kunizoea.
Now my household, it is used to me.
Amen. Amen.
Nipe amen.
Amen.
Yes. Nyumba yangu inaweza kunizoea.
My house can be taking the things of God for granted.
Ndio kwa maana Yesu Kristo wa kwao hawakumwamini, hawakumkubali
That's why Jesus Christ, their family never believed, never accepted him.
Amen.
kwa sababu mazoea.
Because they are used.
Lakini anokuwa nje anachukua hatua.
But whoever is outside, he takes a step.
Ndio kwa maana madhabahu haya atupeane jewi kulingana.
That's why this altar, we don't give titles according.
Hapana,
No.
Amen.
inatakiwa Mungu aseme,
God is supposed
Amen.
Mungu ongee.
God to speak.
Kwa sababu gani?
Why?
Kiongozi yoyote inatakiwa akuwe na moyo ya kukonga mawe, ya kutusi, ya kudharau, ili usiache watu jangwani.
Any leader is supposed to have the heart to be stoned, to be abused, to be despised, not to leave people in the desert.
Lakini kama wamekukanyaga na umelalamika,
But they have stepped on you and you're murmuring.
kweli maono utaendesha?
Can you continue the vision?
Amen.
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 Pigie Yesu
Clap to the Lord.
Wakati sasa kitabu cha Joshua kinamalizika, ndipo kitabu cha Mwamuzi inaanza.
The moment now, the book of Joshua is ending. That's when the book of Judges is starting.
Mwamuzi ilikuwa kwa njia gani?
Judges was in which way?
Wana Israeli walipobaki peke yao, wakaona ya kwamba sasa hivi Wakanaania wameinuka ili watupige vita.
The children of Israel, when they remained alone, they saw that now the Canaanites, they have raised against to battle with us.
Wakaenda kumuuliza Mungu, Mungu, tunataka twende tupambane na hao watu ili sisi tuingie tuishi na amani.
They went to ask the Lord, God, we want to go to wrestle with these people, for us to enter, to live peacefully.
Mungu akasema ninakubali, Yuda inuke, Yuda inuke.
God said, I have accepted to Judah to raise.
Yuda akasema sitaenda peke yangu.
Judah said, I cannot go alone.
Yuda akasema sitaenda peke yangu, ninachukua Simeon.
Judah said, I cannot go alone. I'm taking Simon, and Simon, he accepted him.
Na Simeon akamkubali ya kwamba Yuda usiende peke yako.
That Judah will go.
Amen.
Akamfuata.
He followed him.
Walipoenda wakafika mahali, wana Israeli wakaingia kwa dhambi.
When they went, they reached a place. The children of Israel, they entered in sinning.
Kinachomuumiza Mungu
Whatever hurts the Lord So much.
sana Wachaguliwa, watu wa agano.
The chosen, the people of covenant.
Wakati wana Israeli wanafanya dhambi, Mungu akakasirika.
The moment the children of Israel were sinning, God became angry.
Mungu alipokasirika, ndipo akasema, kwa hiyo nimekasirika na ninataka niinue mtu ambaye ni mwamuzi
When God became angry, that's when he said, now I'm angry and I want to raise somebody who is a judge.
Amen. Amen.
Akaanza.
He started.
Alipoinua mwamuzi, mtu wa kwanza, wa kwanza akamuinua Othnieli, akamuinua akakuwa mwamuzi wa kwanza ya wana Israeli.
When he raised a judge, first judge, the first judge, he raised him. He raised him to become the first judge of the children of Israel.
Amen.
Alipoanza na yeye, hakuna mtu amefunza, hakuna.
When he started, he also, no one has trained him. No one.
Ukiangalia mwamuzi yote, wote walikuwa wa mwamuzi, hakuna watoto wameacha, hakuna wanafunzi wamefunzwa ili wako warithi, na wako 12 hadi na Samson.
When you look upon the book of Judges, all were judges. They never left any. They never left the disciples so as to be inheritors. And there are 12 of them. Until Samson also.
Hello?
Hello?
Amen.
Mwamuzi wote.
Every judge.
Na kwa nini walifika 12?
And why did they reach 12?
Wakati Mungu anainua mwamuzi, wanafanya dhambi.
When God was raising them, they were sinning. When they sin, that one dies, and somebody takes and present them to
Wanapofanya dhambi, ule anakufa na Mungu anachukua hawa watu anapeleka kwa mikono ya wadui,
Amen.
the hands of the enemy.
wanawatesa tena miaka 7,
They are allowed to suffer for 7 years.
wanakuja tena kumlilia Mungu.
They come again to cry to God.
Mungu anainua mwamuzi
God raised a judge again.
na yeye afunzi watu, anakufa, wanafanya dhambi tena, Mungu anawapeleka mikono ya wadui, wanawatesa, wanamgeukia tena Mungu.
And he never trained people. He died. They sin again. God present them to the hands of the adversaries. They persecuted. They return to God again.
Mungu anainua tena mwamuzi.
God raised again a
Amen.
Kwa hiyo Mungu akainua mwamuzi 12,
judge. God raised a judge. 12 of them.
Amen.
akainua mwamuzi wa kwanza Othnieli, wa pili Enodi, wa tatu Shamgari, wa nne Debora, wa tano Gideone, Tola, Yairi, Jefte, Eizani, Heloni, Abdoni, Samson.
He raised the first judge, Othniel, the second judge, Elod, the third judge, the fourth judge, Deborah, the fifth, Gideon, Tola, Jephthah, Adon, and Samson.
Hao wote 12.
These all 12.
Hakuna mwamuzi hata moja ameachia pia, ni mtoto wake,
No judge have also left,
Amen.
ni mwanafunzi,
given to a disciple or his child.
Amen.
na wamekufa hivyo.
And they died like that.
Sitaki nguvu ambayo iko ndani mwako unapokufa na ukufe.
I don't want the power that is in you. When you die, you die with it.
Hapana, sitaki maono unaokuwa nayo unapokufa na maono ikufe.
No. I don't want the vision you have. When you die, you die that vision.
Inatakiwa
You are
Amen.
kukuwe mtu ambaye
supposed to be
Amen.
wewe umefunza.
somebody you have trained.
Amen. Amen.
Ayayayayayayaya, umwachie kile
Amen.
Amen.
To give what you
unacho.
Amen.
have, I come to
Nimekuja kutabiria mtu,
Amen.
announce to you.
hautatoka gisi uliingia.
You never get out the way you
Amen.
Kuna kitu unapokea
entered. There was something you
Amen.
kwa jina la Yesu.
received in the name of Jesus.
Amen.
Ilipofika wakati hao waamuzi wote wakakufa, na huyu kijana anaoitwa Samson hakupokea ile uamuzi bure.
When it reached the moment, all judges died, and this son is called Samson never received that judge through the Holy Spirit spoke, and Samson had power and anointing.
Roho Mtakatifu ameongea na Samson alikuwa na nguvu na upako. Kuna kitu ambacho
There is something which,
usipojua kutunza
when you don't know how to take good care of it,
ni nguvu.
is power.
Amen.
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 Upako inaweza kufifia
Anointing
Amen.
na unaichochea,
can run low and you can provoke it.
Amen.
lakini nguvu ikitoka unakufa.
But power, when it gets out of you, you die.
Amen.
Kwa sababu faida ya nguvu ni kupambana.
Because the benefit of power is for wrestling.
Amen.
Faida ya nguvu ni kuwa mshindi.
The benefit of power is to emerge a winner.
Upako iko kwa ajili ya kukinga nguvu unayo.
Anointing is in order to protect the power you have.
Lakini ukitoa siri ya nguvu zako na upako haina kazi.
But when you give out the secret of your power and anointing is not powerful anymore.
Ndio kwa maana unaona upakaliwa mafuta anapofanya dhambi, akimrudia Mungu, Mungu anatembea naye.
That's why you see the anointed, when he sins, when he returns to the Lord, God will walk with him.
Nguvu haijaisha, nguvu iko,
Power is not ended. Power is there,
Amen.
lakini upako umefifia.
but the anointing has run low.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana unaona Petro alikuwa na nguvu, lakini alipomkana Yesu, alipomrudia, nguvu ikakua,
That's why you see Peter was powerful, but when he betrayed Jesus, when he returned to him,
Amen.
akazidi kuendelesha maono ambayo Mungu aliweka.
he continued to continue the vision which God had placed
Amen.
Ndio kwa maana Tulipofika wakati sasa ambayo unabii ulitabiriwa na nabii Musa, nabii Isaya kwa kuja kwa Yesu.
in him. That's why When he reached a certain moment in which the prophecy was prophesied, the prophet Isaiah, the coming of Jesus.
Yesu kazi yake ni nini?
What is the work of Jesus?
Ili akuje, achague, afunze, atenge wanafunzi
So as to come, to choose, and teach, and separate the disciples
Amen.
ambaye siku ya leo
who today
Amen.
wanahubiri Injili.
they are preaching the gospel.
Ndio kwa maana uliona Petro
That's why you saw Peter when he
Amen.
alipokutana na
Amen.
met with
Paulo
Amen.
Paul, they never separated.
hawakuachana, walimkubali.
They
Amen.
Kwa sababu gani?
accepted.
Amen.
Kuna chakula, kuna nguvu,
Why? There is a food, there is
Amen.
kuna upako
power, there is anointing
Amen.
uliokuwa ndani mwao.
that was in him.
Amen. Amen.
Wanaokuwa na upako na nguvu hawachukiani,
Who are anointed and have power, they never
Amen.
lakini wanasapotiana.
hate each other.
Amen.
They support each other. Oh yes.
Amen.
Ukikuwa na mtu anaopinga kile unacho, hapana, usihangaike.
When you have somebody who opposes what you have, no.
Amen.
Don't condemn yourself.
Hana na kile unacho.
He doesn't
Amen.
Lakini yule ambaye ako na upako na nguvu
have what you have. But somebody is anointed and power.
Amen.
He
anatambua na anakuelewa,
Amen.
recognizes and he
ana
Amen.
understands. He
support, ana
Amen.
supports. He
support, ana
Amen.
supports. He
support, ana
Amen.
supports.
support.
Amen.
Ijapo huko chini
If you are low,
Amen.
anakuinua.
he lifts you.
Amen.
Nikutabirie kwa jina la Yesu,
Let me prophesy in the name
Amen.
mwaka huu Mungu
this year.
Amen.
akupatanisha na watu wa
God will connect you to people
Amen.
kukutoa chini
to take you from low
Amen.
kukuinua juu.
to raise
Amen.
Hata viwango vya kazi
you up. The level of
Amen.
Mungu akupatanisha na watu
job. God will connect you with people
Amen.
wa kutoa kwa aibu wa
Amen.
to shake, to raise you.
kuinua juu. Ni wakati mtu anaona kwamba ndani mwako muna
It's the moment somebody saws in you
Amen.
kitu.
there is something.
Amen.
Wachawi hawatufuate kutupinga bure, wanatufuata kwa ajili kung'ang'ania kila unacho.
The wizard never follow us to oppose. They follow us in order to struggle for what you have.
Amen.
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 Ambia jirani wako sitaogopa.
Tell your neighbor, I'll never be afraid.
Sitaogopa.
Waambie tena sitaogopa.
I'll never be
Mimi
Sitaogopa.
afraid.
ninaishi.
Mimi ninaishi.
I'm continuing.
Mimi ninaishi.
I'm living.
Mimi ninaishi.
Unabii uko mbele yangu.
The prophecy before me.
Unabii uko mbele yangu.
Unabii uko mbele yangu.
The prophecy is before me.
Unabii uko mbele yangu.
Promise ya Mungu iko mbele yangu.
The promise of God is before me.
Promise ya Mungu iko mbele yangu.
Unabii na ahadi ya Mungu inatimilika kwa maisha ya mtu anaelewa na anajitolea.
The prophecy and the promises of God is accomplished in somebody's life, whoever understands and is
Amen.
Kwa sababu unabii huongea kwa njia mbili.
sacrificed, because the prophecy speaks in two ways.
Kuna unabii unayotabiriwa kwa mafanikio yako.
There is a prophecy that you are prophesied to in your prosperity.
Dada, Mungu amenionyesha utaoleka, utasafiri,
Sister, God has shown me you'll be married, you'll travel, you will be, not today.
si leo, uta ni
You will be.
Amen.
It means it's
kumaanisha iko mali.
Amen.
somewhere.
Amen.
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 Sawa sawa na ahadi ya Mungu utakuwaka,
More so, the promises of God, you will be, you
Amen.
utakuwaka.
will be.
Amen.
Sawa,
It's okay.
Amen.
iko,
Amen.
I am.
lakini
But
Amen.
iko mali.
it's somewhere.
Amen.
Dada moja alikuja akalia hapo ofisi, amekaa kwa ndoa miaka 5.
One of the sisters came and cried in my office. He has been in marriage for 5 years.
Nadhani leo hajakuja. Miaka 5.
5 years.
Amezarauliwa sana, ametusiwa sana, amezunguka sana.
He has been despised. She has been abused.
Amesema papa, sitaki tena, acha nivumilie, mimi ni katu.
He said now, I don't want again. Let me persevere.
Amen.
Lakini nikifukuzwa nitaenda wapi?
But when I'm chased, where can I go? The problem is the child.
Shida ni mtoto. Na shida ni nini?
What is the problem?
Mume ambaye
The husband who married him, who married her, was some husband.
aliyomuoa alikuwa mume kashibake.
Amen.
Ana watoto 10 na ama kama 8, kama kila mtoto na mama yake, kila mtoto na mama yake.
He has children, like 8. Every child with her mother, every child with her mother.
Sasa huyu hakuna.
Now, this one, and the way you are speaking, somebody else is already full
Na vile tunaongea mwingine ameshakula ameshiba kabisa, anateme mate na anamtusi.
and is abusing her.
Papa, nimechoka, ninaenda.
Servant of God, I'm tired, I want to go.
Nikamwambia unaenda wapi?
I told her, where are you going?
Acha nikwambie, mtu ambaye ana kitu ya dhamana aogopi vita,
Let me tell you, somebody who has got something valuable, never afraid of the battle,
Amen.
achoki vita,
never tired
Amen.
asikie maneno.
of battle, never hear the
Kama ni
Amen.
word of God.
chako
If you are
Amen.
pigana.
wrestle for it.
Amen.
Unaachia nani?
Where
Amen.
Kama ni changu
you if it's mine,
Amen.
siachi.
I cannot leave.
Amen.
Tunapigana,
We wrestle, we
Amen.
tunapigana,
wrestle.
Amen.
nina nguvu,
I have power.
Amen.
siachi.
I cannot
Kama ni
Amen.
leave.
kuacha
If it's me
Amen.
wewe ama mimi,
to leave, you me and you,
Amen.
mmoja alazwe.
one of you to die.
Amen.
Kama si chako utaacha, lakini kama ni chako hawezi kuacha.
If it's not yours, you leave it. But if it's yours, you cannot leave it.
Dada akasema papa sijui.
The sister said, I don't know.
Nikamwambia hapana, piga magoti, leta kwanza chupa maji.
I told her no. Kneel down. Bring water.
Nikaomba, nikamwambia enda tu, mimi nimenena, ninapenda, si unapenda ka kijana.
I told her to go. I've spoken.
Akacheka, akasema papa kweli.
Maji, unajua kuna maombi mengine ninadharau.
You know there are some prayer that you despise.
Unakuja sikuwekee mkono.
You come, I don't lay hands for you.
Naomba tu maji, enda.
I pray for water and allow you to go.
Ili nione imani yako. Nikaa kwa kichwa chako dakika 10 ama 5. Kwa nini?
10 minutes. Why?
Amen.
Amen.
Kwa nini?
Why should I take time to be on your head?
Siombe ili Mungu akujibu.
I don't pray for God to answer you.
Kwa sababu kila wakati ninamuomba Mungu.
Because every time I pray to God, When you kneel down, I use authority.
Wakati wewe unapiga magoti, ninatumia mamlaka. Ninatumia mamlaka.
I apply authority.
Sina time ya kuomba.
I have no time to pray.
Kama vile Elijah alipokuwa mbele ya manabii wa Baal, Elijah hakuomba kwa sababu maisha yake ni maombi, lakini alitumia mamlaka ili watu hawa watambue kwamba nina Mungu.
As the way Elijah was before the prophet of Baal, he never prayed because his life was prayer. He used authority. For these people to know that I
Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto.
I
Mbingu ikamkubali, moto ikashuka.
Fire came down.
Kwa sababu kila wakati tunaomba nguvu za Mungu.
Because every time we ask for the power of God.
Utaongoja maombi ni kupiga mangumi, hautaipata.
You will wait for prayer.
Amen.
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 Ni hivyo tu. Baada ya pale akaenda, ikamkujia moto.
After there, she went. It became so hard for her.
Sasa wamepiga simu, wamemtusi.
Now she has been called. She has been abused.
Wewe unajaza choo, ule anamtusi ni yule ambaye ameshiba, yeye ameshapata mimba.
The one who is abusing her is the one who is pregnant.
Sasa anatusi ule ambaye ana mimba.
She's abusing the one who does not have pregnancy.
Toka kwa ndoa yangu,
Get out of my marriage.
kwa sababu ndoa ni faida.
Because marriage is a benefit.
Lakini acha nikwambie, anaotafuta faida ajua kile anachofanya.
But let me tell you, whoever is looking for a benefit, he doesn't know what he's looking for.
Kwa nini Mungu amekupatanisha na ule mtu?
Why did God connect you to that person?
Sema ule mtu haiko kwa maono yako.
Say this person is not in your vision.
Mtu ambaye haiko kwa maono yako, ujue uko kwa hatari.
Somebody is not in your vision. Know that you are in danger.
Lakini mtu anaosupport maono, usione faida inayopendeza watu.
But somebody who supports your vision, don't see the benefit that pleases people.
Ona kazi Mungu alifanya.
Look upon the work God is doing unto him.
Amen.
Anaweza kukuzalia watoto kila mwezi, kila mwezi, na watoto waanze kukojoa.
He can be giving you children every month, every month. But these children to start urinating.
Unajua kuna watoto wengine wanakojoa wote watatu, wanakojoa kwa nyumba, nyumba inanuka.
There are children who urinate. Three of them in the house.
Amen.
The house smell bad.
Unaweka manukato na mkojo, jo unakunywa maji unatapika.
You apply perfumes. You drink water, then you puke the water out.
Amen.
Bahati mbaya, bahati mbaya uipike nyama ya nguruwe bila kuweka pilipili, utatapika mkojo na harufu,
By bad luck. By bad luck. You cook meat, a pork meat, without placing pepper. A urine, perfume of urine,
na ile nyumba utaanza kuikimbia.
and the house, you're running away from that house.
Amen. Kwa sababu
Amen. Because this one is No.
hapana, anaweza kukuzalia moja lakini ni mfalme.
He can be giving you one, but he's a king.
Anaweza kukuzalia moja lakini ni mtumishi wa Mungu.
He can give you one son, but he's a servant of God.
Anaweza kukuzalia moja lakini ni daktari.
He can give you one son, but he's a doctor.
Anaweza kuwa mtu wa dhamana.
He can be somebody who is important.
Acha nikwambie, oh mtu wa Mungu, usiwahi kuongea kuhusu chombo ambacho Mungu ameita, chombo ambacho Mungu amechagua, chombo ambacho Mungu ameweka nguvu zake ya kwamba amekufa.
Let me tell you, oh servant of God, don't ever speak what the vessel God has called. The vessel God has chosen. Vessel God has placed his power upon. That is dead.
Hapana, anaoitwa na Mungu akufake, akufake, akufake.
Whoever is called by God never dies. Never dies. Never dies.
Ya kwamba huduma ile itakufa, hapana, hii haitakufa.
That the ministry die. No. You never die.
Mwinuke, msimame, haitakufa.
You rise and stand. You never die.
Ya kwamba ule ataisha, hapana, hautaisha, utaishi kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yako.
The one is never. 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 Because the power of God is above you.
Wanasema kazi inakufa, yako haitakufa kwa sababu kuna nguvu.
They say the work is ended. You never die. Because there is power.
Amen.
Halo.
Amen.
Hello.
Awasemake mtu anaokuwa na upako ya kwamba kunaisha.
Somebody is anointed, cannot say that he's finished.
Hapana, Mungu anaenda kuinua.
God is going to rise again.
Amen.
Amen.
Ijapo leo watu wamekuacha, si kumaanisha kwamba Mungu amekuacha.
If today people have left you, it doesn't mean God has forsaken
Amen.
Mungu bado ako pamoja na wewe.
you. God is still together with you.
Nipe meno mzuri.
Say a good amen.
Huyu dada akanipigia simu, papa.
The sister called me, servant of God.
Sasa papa analia, wananitusi.
She was crying. They are abusing me.
Nikamwambia dada, nyamaza, usijibu kitu.
I told her sister, be silent.
Amen.
Don't answer anything.
Sasa papa, nikamwambia nyamaza, usijibu kitu.
I told her, be quiet. Don't answer anything.
Na hapo mume hayuko, amelala huko.
And the husband is not there.
Na namba
And the phone number, the husband is the one who gave out.
ni mume ndio amempa. Na mume anamtusi maisha, mke anamtusi maisha yake yote.
And the husband was abused. The wife was abusing.
Ni kumaanisha ameambiwa na hawajawahi onana.
The whole of her life, it means she has been told by the husband. They have never seen each other.
Si utajinyonga?
You can hang yourself.
Hapana, hapana.
Wachaguliwa wa Mungu wanapitia.
The chosen of God They undergo.
Amen.
Acha nikuambie, kuna maisha unapitia, aibu unapitia, si mwisho ya safari yako.
Let me tell you, There life the shame It's the end of your journey.
Inatakiwa aibu ikue, matusi ikue, ili Mungu akufaa. Mungu anapoachilia utukufu, watasema si kwa kujua kwake, si kwa nguvu zake, imekarimu mkono wa Mungu. Ambia jirani wako, mkono wa Mungu uniguse.
Touch me.
Ambia jirani wako, leo ninatembea juu ya mkono wa Mungu.
Tell your neighbor, leo The hand of God.
Nikamwambia dada nyamaza.
I told the sister to be silent, and she was silent.
Na dada akanyamaza. Lakini ananiambia pastor, ninakusikia tu.
But she told me, Pastor, I just have to listen to you.
Lakini ni mimi ni msichana mtoto ana miaka 24, 25, lakini mzee hakuna 50 Mzee hakuna 50, lakini yeye kuna 24, 25.
She's 24 years. 24, 25. But the husband is almost 50.
Lakini anapenda ndoa.
But he loves the marriage.
Kumaanisha aliingia kwa ndoa na miaka 19.
It means she entered in marriage with 19 years.
Amen.
Amen.
Mtoto anaona vitu vinapanda. Nikamwambia vumilia.
I told her to persevere.
Oh, watu wa Mungu, vumilia.
The children of God, Persevere.
Amen.
Usipopitia jaribu kwa kile unacho, hakina dhamana.
When you don't undergo temptation for what you have, it does not have value.
Na usipojua dhamana ya kile unacho, mtu mwingine atakichukua.
You don't know the value of what you have. Somebody else can snatch away from you.
Usifuie mfupa na mbwa.
Don't die because of a bone with a dog.
Amen.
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 Ukifuia mfupa na mbwa, na wewe watakuita mbwa.
They'll call you also a dog.
Amen.
Amen.
Dada akanyamaza.
The sister was silent.
Aliponyamaza, nikamwombea.
When she was silent, I prayed for her.
Mzee aliporudi, mzee akafika, dada hajamuuliza kitu.
When the husband came, the husband reached, the sister never asked anything.
Nikamwambia nyamazia.
I told her to be quiet.
Angalia.
Now look.
Biblia inasema,
The Bible says,
Biblia inasema mwanamke mgomvi heri kuishi mali jangwani, mali hakuna maji, hakuna chakula, kuliko kuishi na mwanamke mgomvi.
the Bible says, a quarrelsome woman is better to live where is a wilderness, where there is no water, no food, instead of living with a quarrelsome woman.
Amen.
Hata kama amelala nje,
Even if he has been sleeping outside, he has come.
amekuja, amevaa nguo ya ndani ya mtu mwingine, umeona, nyamaza.
He's wearing the inner part of somebody else you have seen. Be quiet.
Kunyamaza inakupa nguvu.
Your silence gives you power.
Kuongea inaharibu kile unacho.
You are speaking. Destroy what you have.
Dada akajaribu, mzee akafika.
The sister tried. The husband reached.
Mzee hajawahi kuikaa kwake wiki mzima, lakini alikula wiki mzima.
The husband have never been in his home for one week. But he ate there for 1 week.
Amen.
Mzee chakula chake anachonunua kwa nyumba ni maragwe na mahindi, mafuta ng'ang'ana mwenyewe, sukari ng'ang'ana mwenyewe.
His food that he buys in the is beans and maize. Oil, struggle on yourself. Buy for yourself sugar.
Sasa kuna nini?
Now, what do you have?
Kuna nini? Kula kavu. Ha? Dada aokote mawe, aokote mawe apate shilingi ili anunue mafuta.
The sister just to collect.
Msichana 24, 25, ni kamrembo tena ni karefu kamenyoroka,
She's just a young lady. 24, 25 years. She's beautiful. She is tall and straight.
haiko mfupi kama mimi.
She's not short.
Anaenda kuokota mawe.
He went to collect stones.
Papa, ninatunza ndoa.
Servant of God, I'm taking good care of my marriage.
Nikamwambia Mungu ninayoomba atapanguza machozi yako.
But I told her, God, whom I worship, will wipe away your tears.
Amen.
Kakuja nikamwombea maji.
She came, I prayed for her water.
Ile wiki mzee alipiga nyumbani, mkono wa Mungu ulitembea.
The whole week, the hand of God was working
Amen.
Mkono wa Mungu umetembea.
there. The hand of God was there.
Amen.
Mkono wa Mungu umetembea.
The hand of God was there.
Amen.
Thursday dada amekuja.
On Thursday, the sister came here.
Alikuja kwanza Wednesday.
She came on Wednesday.
Amekuja ofisi. Akasema papa, nimekutafuta.
He told
Nikasema ni nini? Nikasema nasikia kichwa.
I'm feeling headache.
Ninasikia vitu vinanipanda kwa moyo. Sitaki kusikia maharufu. Nasikia kulala. Nikasema unalala, lala sana.
I'm feeling sleepy. Continue to sleep.
Lala sana.
Continue to sleep.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo kuna baraka zingine tunapoteza kwa maneno ya vinywa vyetu.
Now there are blessings that we lose through the words of our mouth.
Inatakiwa kupige mawe ili mawe ikusaidie kusimamisha ukuta.
We are supposed to be stoned so the stone to help to lay
Wakati wanapokulinda mawe, chukua hilo mawe, simamisha ukuta.
When they hit you, take the stone and you and you wall.
Simamisha ukuta. Inua mkono juu. Sema leo kwa jina la Yesu, mkono wa Mungu juu yangu, juu yangu.
Say today, in the name of the hand of God is upon from today.
Kuanzia leo walionicheka, walionidharau wanabaki kwa aibu.
Who left they remain in shame. Amen.
Angalia neema na nguvu Mungu alionipa ni kwa wewe pia kuombea watu wapone,
Now look. The grace and power God has given unto me. You also to pray for people to be healed.
ni kwa wewe pia kutabiria watu na maisha yao iendelee.
For you to prophesy to people and their life will progress.
Amen.
Kwa hiyo unapokubali ya kwamba mimi ninavua, ninakuwa, inatakiwa usiogope maneno ya watu,
Because of that, when you accept that I am wearing, I'm becoming like you are supposed never to be afraid. The words of people.
Amen.
usiogope
Don't be
Amen.
vita vya watu,
afraid. The battle of people.
Amen.
usiogope madharau ya watu.
Never to fear the despisement of people.
Amen.
Oh, watumishi wa Mungu, viongozi wa kanisa hii, pitie madharau, Mungu akuinue.
Oh, servants of God, leaders of this church, undergo despisement. God to
Amen.
Pitie madharau,
raise undergo
Amen.
Mungu akuinue.
despisement. God will
Amen.
Pitie madharau, Mungu akuinue.
raise you. Undergo despisement. God will raise you.
Pitie madharau, Mungu
Undergo despisement.
Amen.
akuinue.
God will
Amen.
Oh, Wakristo wa kanisa hii, wana wa Mungu, pitie madharau,
raise you. Oh, Christians of this church, the sons of God, undergo
Amen.
Mungu akuinue.
despisement. God will lift you. Amen.
Kuna mwanamke mmoja, sikiliza, kuna mwanamke mmoja, na huyu mwanamke
There is a woman. Listen. There is a woman. And this woman
ana mume,
never had an husband.
mume amekufa.
The husband is dead.
Huyu dada amezaa katoto kamoja, kamoja tu.
The sister had one child. Just one child.
Kama sisi au tuko nao wingi, kama kamekufa si kamekufa, kuna shida bado, tuna nguvu, tutazaa wengine,
Like us, we have many. If one is dead, is dead. No problem. Still we have power. We'll continue to have others.
si ni hivyo?
Is it so?
Si ni hivyo?
Is it so?
Lakini huyu mume amekufa, katoto kamoja,
But this one, the husband is dead. Only one son.
kamoja,
One son.
na katoto kamekufa.
And the son also died.
Unisikilize vizuri.
Listen to me.
Na watu walikuja wa mji wote.
And people came all of the city.
Acha nikuambie mpendwa, dada, acha nikuambie, machungu unaopitia kwa ndoa, meza,
Let me tell you, brethren. The sister, let me tell you. The bitterness you undergo in your marriage, just swallow it up.
Amen.
meza
Swallow it up.
Amen.
ndio furaha
This is the joy
Amen.
ya ndoa,
of your
Amen.
ni maneno.
marriage. His words.
Ugomvi unaotoka mu mapenzi njo utamu wa upendo.
The quarrel that comes from that's the sweetness of that love.
Amen. Amen.
Nipe amen.
You don't say,
Amen.
Shida ni nyinyi mlipitia ugomvi ukaviacha.
the problem is you. You undergo quarrel, you left everything.
Acha ikae.